Hivi punde mmekula kiapo kinachoambatana na kazi zenu za ukuu wa wilaya. Nitumie fursa hii kusisitiza kuzingatia mambo yafuatayo ili kulinda kiapo chenu. Moja, kasimamieni misingi ya haki, utawala wa sheria na maadili katika kutekeleza majukumu yenu. Pili, kasimamieni amani na usalama wa wananchi na mali zao. Mtambue kwamba nyie ndio wenyeviti wa kamati za usalama katika ngazi za wilaya mkisaidiwa na vyombo vya usalama. Lakini pia kwa mujibu wa sheria ninyi ni walinzi wa amani kwenye maeneo yenu. Nendeni mkashirikiane na vyombo vya usalama kupitia kamati ya usalama katika kufanya maamuzi makubwa ya wilaya. Aidha, sambamba na kamati ya usalama, ni vizuri kushirikiana pia na viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini, wananchi na wadau wengine katika kudumisha amani. Nendeni mkawe viungo katika wilaya zenu, kwani uongozi ni kuwa kiungo, daraja muhimu katika jamii. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, kama viongozi mnayo kazi ya kusikiliza na kutatua kero mbalimbali za wananchi katika maeneo yenu ya kiutawala. Ni vema muhakikishe mnazielewa kero za wananchi na kuzitatua kwa weledi, uadilifu na bila ubaguzi wala upendeleo wowote. Nitoe rai kwenu kwenda kujipanga vizuri kwa kushirikiana na makatibu tawala wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa taasisi zilizo katika wilaya zenu, hakikisha kwamba madawati ya kusikiliza kero za wananchi yanakuwepo na yanafanya kazi. Naungana na Mheshimiwa Mwenyekiti wa sehemu wa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na shehe kwenye eneo hili la kuhakikisha kwamba tunasikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Nyuma huko niliwahi kutembelea baadhi ya wilaya. Kwa bahati mbaya sana nilikuwa nakuta kibao kwenye mlango wa ofisi ya DC na saa nyingine hata kwa mkurugenzi, sio wilaya za mkoa wa Kilimanjaro, zamani huko unakuta ameandika kibao pale, siku ya kumuona mkuu wa wilaya ni siku fulani, say Jumatano. Sasa nikawa na hoji, kama nataka waje Jumatano, atakaye kuja Jumanne, atakaye kuja siku ya Alhamisi, maana yake hata sikilizwa. Hizo siku nyingine zote mkuu wa wilaya umezifunga kwa ajili ya hao wananchi. Kwangu mimi ningeshauri wenzangu wakuu wa wilaya, acheni ofisi zenu ziwe rafiki kwa wananchi. Tusiweke vibao vya namna hiyo. Mtazuia watu kuja kuwaletea shida zao, na baada ya pale mtatengeneza manunguniko na mwisho mtatengeneza malalamiko, kitu ambacho si kizuri. Mimi ofisini kwangu nishatoa tangazo nikasema ofisi yangu iko wazi muda wowote wa kazi, lakini pia simu yangu huwa iko wazi hata baada ya saa za kazi, kwa maana ya mtu yoyote mwenye shida, mwenye kutaka ufafanuzi, mpeni nafasi na msikilize.